Sifu Yesu Kristo. Mimi naomba tusipoteze muda kwa sababu leo tuna matukio mawili makubwa makubwa sana. Tuna matukio mawili. Tuna tukio la kwanza hili, afu tuna tukio la pili surprise. Itafanyika humu humu ndani. Kwa hiyo tuanze mkutano wetu. Kwanza tuanze kwa kumtanguliza Mungu mbele, kwa kuwa Mungu ndo anatupa nafasi ya pumzi hii ya kuongea na kufanya kila jambo. Kwa hiyo tumshukuru sana na mnisamee, tulipanga saa 2, saa 4. Kwa bahati mbaya na kati nakuja huku tena wakubwa napo wanakupigia simu. Ehe, ili jambo sio dogo. Ni jambo ambalo linagusa jamii ya Watanzania, linamgusa kila mtu, lakini ni jambo ambalo tunataka tutoke. Tunataka tutoke katika janga lile la kila siku ambalo tunalalamika umaskini umaskini, tunaenda sasa kwenye uchumi wa juu zaidi. Uchumi wa juu zaidi hatuwezi kwenda wachache, lazima tukubaliane tunaenda wote bila kubagua. Bila kubagua.
Asiachwe mtu.
Asiachwe mtu. Na hii ndio awamu ya 6 ya Mama Samia Hassan Suluhu. Nimewaiteni hapa ndugu zangu waandishi wa habari bila kupoteza muda. Kama mnavyotambua kwamba tarehe 19 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anatimiza mwaka mmoja wa uongozi wake. Anatimiza mwaka mmoja wa uongozi wake katika taifa hili la Tanzania toka ambapo mheshimiwa wetu, baba yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu hayati John Pombe Magufuli alivyoamua na mapenzi ya Mungu yalivyoamua kumchukua kiumbe wake. Mama alishika hatamu hii kama mwanamke jasiri. Mama alishika hatamu hii kama mwanamke mwongoza njia na mwenye maono. Mama alishika hatamu hii kama mwanamke shupavu na mwanamke ambaye ameenda kutimiza ndoto za wanawake. Maana miaka ya nyuma kidogo Beijing kule wakaanza bwana wanawake bado bado. Lakini katika Afrika na ukanda wa Afrika, kwa Tanzania yetu mama ameonyesha. Waswahili wa mitaani huko mmesema anaupiga mwingi sana.
Mwingi
Kwa hiyo ni dhamira yetu. Unaweza ukawa huna cheo, lakini ukiwa mzalendo katika taifa hili una haki ya kulitendea taifa hili mema. Maana Tanzania leo inatutendea mema. Lile jina tu la Tanzania linatutendea mema sana. Mema ya kwanza, sisi kama Watanzania hatujawahi kuitendea mema Tanzania. Tanzania inatudai, lakini Tanzania imetutendea mema sisi. Na ndio maana mpaka leo Mungu kaibariki Tanzania hii kwa mikono yake miwili, kuipa amani na utulivu. Mheshimiwa Rais ameweza kufanya mambo makubwa sana. Ameweza kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kulinda amani na utulivu ya nchi yetu. Hicho ndio kikubwa sana. Ameweza kuyachukua mazuri ya Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kulinda amani na utulivu na mshikamano. Ameweza kulinda heshima ya marehemu baba yetu Mzee Benjamin William Mkapa kwa kulinda amani na utulivu na mshikamano. Ameweza kulinda heshima ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kulinda amani, utulivu na mshikamano. Lakini ameweza kuyaenzi yale ambayo Mheshimiwa Rais marehemu mzee wetu John Pombe Magufuli ameyachukua pale, yale ambayo tunahitaji kwenda nayo, amekwenda nayo na kutoa fursa kuendeleza kwa wafanyabiashara, kutoa fursa kufanya mambo makubwa na kuinua uchumi wa nchi hii. Na huyu si mwingine ni Samia Hassan Suluhu. Ndugu zangu, sisi kama Watanzania wazalendo shupavu, tarehe 19 kila Mtanzania anasherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais katika uongozi wake. Sisi tukakaa tukajitafakari kama kundi la Mama Ongea na Mwanao. Kila mmoja, wengine wako Mwanza, wengine wapo Shinyanga, wengine wako Bariadi, wengine wako wapi. Lakini sisi tukasema kuna kundi lipo. Na ili kundi hawa ni wapiga kura wetu. Hawa ni watu wetu ambao tunaishi nao katika maisha yetu.
Hawa ni watu ambao hatuijui kesho yetu. Hapa wote tuliokuwepo hapa ni walemavu watarajiwa. Wote hapa. Wote ni walemavu watarajiwa. Kama wewe unajiona una akili kuliko, lakini wewe ni mlemavu. Tukasema kuna makundi ya walemavu. Haya ni makundi ambayo yana mashiko na yana nguvu kubwa katika duniani kote, wapo na wanapewa sifa zao na mahitaji yao. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa namna muda mchache walivyoingia kushika hatamu hii, walitambua makundi haya kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Rais alitambua weledi wa kundi la walemavu kwa vitendo, sio kwa hadithi hadithi. Lakini kikubwa zaidi tukasema kundi hili toka Mzee Reginald Mengi ameondoka hatujawahi kukutana hivi. Hawajawahi kukaa. Uongo jamani?
Kweli.
Hawajawahi kukaa. Tunawaenzi vipi watu waliofanya mazuri na mema kwa taifa hili kwa ajili ya makundi ambayo la watu wasiojiweza? Tunawaenzi vipi? Tunaweza tukawa hatuna kikubwa, lakini tunaweza tukawa tuna kidogo, tukae nao, tushare hiki kidogo, tushare nao mawazo, tushare nao fikra, tushare nao tulipo, tunapotaka kwenda na vision yetu ya kesho na kesho kutwa kwa faida ya taifa letu. Tukasema kuna haja ya kukaa na kundi hili sisi kusherekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan. Kusherekea mwaka mmoja wa Samia Suluhu Hassan, tuna haja ya kurudisha upendo na mshikamano kama aliyokuwa anafanya Mzee Mengi. Tukasema ni muda mchache sana wa kuanza kusema makampuni sijui nani nani. Tukasema sisi kama Mama Ongea na Mwanao kusherekea mwaka tunaliweza na tutalibeba. Kwa hiyo tarehe 19 kuanzia saa 2 asubuhi viwanja vya Karimjee tutakuwa na wenzetu makundi mbalimbali ya walemavu mkoa wa Dar es Salaam. Zipo TV zitaonyesha live, burudani zitaanza asubuhi. Wapo Twanga Pepeta, yuko Malkia Khadija Kopa, yupo sijui nani Manifongo, sijui yupo sijui nani Chege, yupo sijui nani yule mwingine, mimi siwajui vizuri, mimi nimeishi Ulaya kidogo, nani Juma Nature, yupo nani mwingine Shalo Mwamba, ndo Sholo na nani mwingine yuko Lulu Diva, yupo Linah Sanga, Gigi Mane, wako wote.
Lakini atakuwepo Steve Nyerere. Eh?
Ndio mwenyewe huyo mheshimiwa. Lakini tukasema nje hapo lazima tuwaite wenye serikali yao. Lakini hawa nao wana yao kutimiza mwaka mmoja wa mama, lazima tuwaite wenye mamlaka pale. Tukasema wapi bwana Makala? Karibu. Wapi Anthony Mavunde? Karibu. Wapi Nape Moses Nnauye? Karibu. Na tukamuita na viongozi wengine wakubwa surprise siku hiyo, lakini tukazungumzia kitu ambacho kitagusa kwenye sensa ya watu ambao sasa hivi tunafanya sensa ya sisi ya makazi ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi, mwenyekiti wake kama sikosei ni Mama Anna Makinda.
Uko sahihi.
Kabisa, ni Mama Anna Makinda, naye amepatikana na amekubali kuwepo.